Hivi hapa
Mm. Lakini serikali ina mzigo mzito. Nilipita vitongoji huko nikaona watoto wa shule wameongezeka.
wako wengi, si sasa hivi elimu bure.
Ongezeka wako wengi sana, nikasema da.
Sasa wale watoto wa Vingunguti wanasemaje?
Mm.
Mimi mradi nipate cheti tu, yani ile school leaving certificate.
Mm.
Hana shida ya nani, ya cheti cha kwamba cha ufaulu.
Mm.
Sasa Jumatatu tumesimamia vizuri, Jumanne ilivyofika
Mm.
hesabu ilivyofika kama imemaliza ni nusu saa hivi, tukaanza kusafu.
Mm. Mm.
Ile shule ni ghorofa, wamejenga ghorofa tatu.
Mm.
Karibia shule nzima walianguka mapepo.
Ile inakuwa ni nini hasa?
Mimi nikajiuliza hawa watoto, wasimamizi wenzangu wakasema sisi shule kwetu tunawachapa viboko. Nikasema mimi jamani, nafundisha shule sijawahi kuona mtoto amedondoka. Walimu wa pale wanasema hapa wao wanadondoka, wanafunzi wananijibu. Mimi nisimamia chumba cha wavulana, wananiambia madam, hapa kila Jumanne
Watoto wanaanguka.
watoto wanaanguka mapepo. Nikamwambia waliangusha, akianza wakaanza vyumba karibia vitatu huko juu yote vurugu vurugu, lakini kasema hawa vurugu zilizofanyika kama ingekuwa ni somo lingine wangeibia sana, lakini sasa hesabu hata tuliwaacha wanaendelea huko, tunaenda kuhangaika, wengine tunawabeba tunawashusha kule chini, ni ghorofa, tunawashusha chini, wanabaki wenyewe kwenye chumba.
Mm. Kwa hiyo ni kukataa masomo, mapepo yameisha.
Mtihani ulivyoisha tu mimi sijawahi kuona jamani. Kwanza mimi nilivyoambiwa kwamba wewe unaenda kusimamia sekondari ya nani ya Vingunguti, nikasema da, kuna mwaka fulani nilienda kusimamia primary. Ile shule ile. Asubuhi tu mnaambiwa wote tukutane sheli. Kwanza kuna vibaka. Juzi tu mwenzetu ametaka kukabwa. Yaani hata sasa.
Vibaka ni wengi.
Oh, na wanajua huyu ni mgeni. Mimi nilipelekwa na bodaboda asubuhi. Tukamkuta boda moja kasimama. Tukamuuliza eti njia ya kwenda Vingunguti sekondari ni wapi? Hiyo pesa hiyo baba. Nikamwambia wewe unamfahamu ni kijana mmoja pale mtaani kwangu. Nikamwambia Mtemi, hem tuondoke. Huyu mwenyewe anaweza ashasema pesa, ina maana wewe unalipwa pesa kubwa na.